Uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Na leo ni zamu ya Azam Complex. Ni dabi ambayo leo inashuhudiwa kutokea uwanja wa Azam Complex Chamazi. Simba wakifunga safari kutoka Kariakoo wakija katika eneo ama maeneo ya Mbande, Dar es Salaam, baada ya kucheza michezo 16 na kujikusanyia alama 32. Ni zamu ya Simba kurudisha heshima ya dabi ya Mzizima au ni Azam Football Club kuendeleza umwamba katika dabi hii? Lakini anakumbukwa mabao ya Nado na Jefte Kitambala yaliyofungwa tarehe 7 ya mwezi Disemba 2025. Ilikuwa ni sare ya 2-2 iliyopatikana tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Vitu vyote hivi vinaofanya mchezo huu kuwa kipekee, vitu vyote vinaofanya mchezo huu kuwa na taswira na ladha ya aina yake. Karibu sana katika dimba la Azam Complex, karibu sana katika dabi ya Mzizima. Anise Oura inakatwa tena, pasi ya Keke wa Selemani Mwalimu. Selemani anakataa Aishi Salum Manula, lakini Libasse Gueye anaupeleka mpira nje na kuwa ni kona. Ngoja tuone, inawekwa tena kona ndani huko, Aishi Manula anaipaka mafuta na kuondosha. Aishi Himid Mao wanaunasa Simba tena, inakatwa pasi ndani huku inakataliwa. Ikaa imara Jason Fuentes, Kagoma Yusuf, kocha Florent Ibenge amerejea tena akiaminiwa na kocha Jean Florent Ibenge. Kocha Steve Barker ambaye amefanya mabadiliko ya wachezaji wawili undwa na Simba, watu wawili wakiwa nyuma ya mpira. Himid Mao ilikuwa ni ya moto na haikushangazi kuona umemtoka Tanja Mamadu Kasali. Bio la mguu wa kulia wa kiungo anayekula vizuri Himid Mao Mkami aliyechapa ukapita katikati ya ukuta walioweka Simba, lakini Tanja Kasali akaudaka japo ulimpalia, lakini aliweza kudhibiti usitinge katika nyavu za Simba ya Azam FC. Hapa Abel ameweka ndani huko, anacheza Tanja Kasali, unatolewa nje, ni goal kick. Mwaikenda anamshughulisha Tanja Mamadu Kasali ambayo kwa mara nyingine tena ilimlazimu kuwa imara ili kuisalimisha Simba. Angalia ilivyokuwa kazi mahiri. Fei ameukata ule mpira na umefika kwa Pascal Gaudence Msindo. Idi Nado, jaribio lake linakwenda nje, anarejeshewa tena na Kagoma. Oh, Nasoro Sadun, kibendera kimenyanyuka, ni offside. Walikosea Simba katika safu yao ya ulinzi na Azam wakashindwa kuadhibu. Kwa kaliba yake amekosaje nafasi kama hii? Walifanya build up kutokea chini. Tanja Kasali aliona ni sahihi kumwanzishia Yusuf Kagoma ambaye alikuwa tayari amesha kuwa pressed, akaona arudishe mpira tena kwake. Tanja Kasali akakosea, lakini hakupatia Nasoro Sadun. Kupitia Chama imetengwa sasa ile pasi kwa Libasse Gueye. Libasse Gueye anakwenda chini, Libasse Gueye, mwamuzi anasema ni goal kick and nothing else. Anajiuliza afanywe nini ili iwe ni foul katika eneo la penalty. Aliangalia vipi aende, aliangalia wapi apite, akampigia hesabu Jason Fuentes Mendoza, akakinga mwili na akahakikisha kabisa kwamba ana anakokwenda Libasse Gueye, na ikawa hivyo. Mpira ukaenda nje, uamuzi wa mwisho kutoka kwa Ahmed Arajiga ukawa ni goal kick. Bench la Simba likihamaki and very composed. Shomari kwa Libasse Gueye. Libasse Gueye ameucheza Aishi Salum Manula, fantastic save. Ubora wake bado unajieleza Aishi Salum Manula, kiwango chake bado ni cha kuzungumzwa katika nchi hii. Amefanya save ya maana mno ya kuinusuru Azam FC dhidi jaribio la mguu wa kushoto la Libasse Gueye. Abel kwa Idi Nado, anaucheza ndani huku Idi Selemani Ali Faisal amekataa Tanja Kasali.
Angalie kama viganja vyake viko salama. Shuti kali mno la Faila Sufi, anakutana nalo Tanja Mamadu Kasali. Nyavu za Simba ziko salama. Sehemu ya viongozi wa Azam FC ikiwemo makamu wa rais wa Azam FC kucheza mpira ule sasa, lakini pia kinapulizwa kipenga cha kuashiria kumalizika kwa ngwe ya kwanza ya mchezo huu. Dabi ya Mzizima katika uwanja wa Azam Complex. Ni dakika ambazo zitakwenda kuamua nani anasalia katika nafasi gani au anakwenda katika nafasi ya ngapi katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Karibu kwa mara nyingine tena katika uwanja wa Azam Complex. Karibu kwa mara nyingine katika dabi. Anaekewa tena Anise Ura katika nafasi, yupo Clatous Chama, lakini mpira unapita mbele yake. Bado Libasse Gueye kwa Chama, amekataa Aishi Manula, ndio mikono yake inaendelea kuisalimisha Azam. Angalia pasi ya Alassane Kante, angalia pasi ya Anise Ura ilipita kwa Chama, lakini ikamkuta Libasse Gueye ambaye aliiweka tena kwa Chama. Jaribio la Triple C likapanguliwa na Aishi Manula. Kona ya Libasse Gueye, anacheza Aishi. Mwamuzi anasemaje? Hakuna kitu, nothing ya Aishi Manula. Angalia ambacho analalamikia Simba. Vuta nkuvute iliyotokea, mpira ambao aliucheza Aishi Manula kwa mkono wake wa kulia ukajaribiwa na Ismail Ture kwa mguu wake wa kushoto, na walichokiona Simba ni kwamba mkono wa Nasoro Saduni ulikuwa juu na ukazuia mpira. Chama kwenye control, Chama kwenye shambulio. Anise Ura bado haijaondoka, ipo kwa na siku zote huwa haijawahi kupoa. Aliweka konga lililotafsiriwa kuwa ni madhambi Shomari Kapombe. Hii ni nafasi ambayo alitengeneza Chama kumwekea Anise Ura ambaye mguu wake wa kushoto ulimjaribu Aishi Manula ambaye hakujaribika, na milango yote miwili ya dabi ya Mzizima bado hakuna ulioonyesha kufunguka. Hii ni on target nyingine kutoka kwa Anise Ura. Weka ndani kumtafuta Deriek, umeguswa tena bado. Selemani Mwalimu anapambana, wanakataa Azam, wako salama matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Aliyekewa Rushan Deriek akakataa Jason Fuentes, na wakajitoa sadaka walinzi wa Azam kuhakikisha kwamba Azam inasalia salama. Alikataliwa Yusuf Kagoma asiwe huru kucheza mpira ule, akichukua umiliki wa mpira Kibabage akiucheza mbele, Mwalimu ameupoza, anaekewa tena Selemani Mwalimu. Selemani amedhibitiwa, ni kona, amekaa chini Selemani Mwalimu. Talib Nuru alihakikisha kwamba hakuna kitu unapata. Sele ekea tena Neo Maema. Anise Ora ameuchopa ule mpira kumtafuta Selemani Mwalimu, anautenga kwa Nixon Kibabage, lakini hesabu hazikutimia. Neo Maema weka kona ndani, Selemani Mwalimu anaucheza kwa kichwa, bado upo katika eneo la kuchezea. Himid Mao anauondosha. Dakika 90 za dabi ya Mzizima katika uwanja wa Azam Complex zinakamilika. Full time katika dabi ya Mzizima kutoka Azam Complex Chamazi. Azam FC 0, Simba Sports Club 0. Maakumu salam wa ila liqa.